Ya Kericho tuungane na mwanahabari wetu Collins Kiplagat ambapo anatujuza kwamba wakulima wa kiwanda cha Chelal wamegoma kuchuma majani chai. Huko Kericho, wakulima hao wanadai kuwa kuna mgawanyiko kati ya kiwanda cha Chelal na kiwanda cha Litein. Hata hivyo, wakulima hao hawakushiriki katika shughuli zao za kila siku za kuchuma chai. Collins.
Naam, asante sana, shukran sana. Kwa sasa niko katika eneo bunge la Bureti ambapo baadhi ya wakulima wa majani chai wa kiwanda cha Chelal leo wamesusia kuchuma majani chai, na hapa ninaye baadhi tu ya wakulima kutoka kaunti hii ya Kericho, haswa katika eneo hili la Chelal, ili waweze kutueleza ni nini haswa matakwa yao. Ukianza kwa majina, utueleze shida iko wapi?
Asante, mimi naitwa kwa majina ni Sami Kirui. Namba yangu ya majani chai hapa ni 350, hiyo ni Chelal Tea Factory. Shida ambayo tuko nayo hapa ni kwamba saa hii wakati huu ni wakati wa bonus, na kuna njama watu wamejaribu kuweka. Kama mwaka jana tulikuwa na shida tena vile vile, eti ile chai tumejuna wanachumuisha ndio wakawe katikati kwa bei hiyo. Tunakataa. Tunataka kama wewe umeuza chai yako bei fulani, uichukue hiyo pesa kama vile wewe kulingana na juhudi zako za nini za kujuna, kwa sababu sisi wenyewe tumeweka quality sasa ile majani yetu sasa ya kilo iko chini, alafu wale wengine ambao wamechuna chai mbofu lakini wako na kilo mingi. Sasa hii tukisema eti tuchumuishe alafu tukawanye katikati, sisi tutaumia, kwa sababu mimi mwenyewe mwaka huu mimi nilichuna chai kidogo kwa sababu mbeleni hatukuwa na mbolea, president akatupa mbolea, mimi nimeweka chai mbolea, sasa siko sawa.
Naam, hapo awali mlikuwa mmewasilisha kwamba mgawanyiko baina ya kiwanda cha Litein na Chelal. Sijui kufikia sasa ipoaje?
Sisi haya matakwa yetu tumepeleka mbele pale katika KDD headquarters na tunangojea matokeo, lakini sisi kama wakulima tunataka saa hii kwa sababu hii bonus imefika, tunataka ile kilo ile pay tuliuza tupewe hiyo kukawanyika. Labda kuna properties, kuna vitu vingine labda bado watakawanya kama mashamba, kama vitu vingine kama matractors, malori, hiyo hatuna haja nao. Sisi tunataka sahihi ni pesa ambayo inaenda kwa akaunti yangu.
Naam, na sasa hivi kama wakulima mko mgomo sasa hadi lini?
Sisi tumekata kauli kwamba tunaenda siku 4 mpaka Monday ndio tutakuja kuchuna chai, lakini tusiposikilizana, kwa sababu Jumamosi tutafanya maandamano makubwa katika Tea Factory Chelal hapa Roret, ndio tutaenda huko tusikie, tupeane malalamishi yetu. Wakikataa hiyo chai tutaendelea kukoma ama namna gani?
Naam, asante sana. Hawa tu ni baadhi ya wakulima kutoka eneo hili la Bureti ambao wameweza kuwasilisha matakwa yao, na sasa hivi hakuna shughuli yoyote ambayo unaendelea pale na wamesema kwamba bado wanaendelea na mgomo hadi siku ya ama Jumamosi hii. Kutoka kaunti hii sina la ziada ila kurejesha usukani kwako.
Naam, asante sana Collins Kiplagat. Sasa mtazamaji, tutoke Kericho.